E bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyo kawaida ya chaneli yetu bana, ni sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Bado tupo na tukio la mama mkwe kupigwa. Kupigwa na nani? Alipigwa na mkwe wake. Sasa bado mambo yanaendelea, bado mambo ni mazito, bado mambo ni mengi. Tupo na mama Salama bana. Huyu ni mama ambaye naye alihusika kwenye huo ugomvi, lakini mara mwisho ahadi aliyotuachia ni kwamba alienda kuomba msamaha. Msamaha wa nani? Alienda kumwombea Latifa. Latifa ambaye alimpiga mama mkwe wake. Alisema anaenda kumwombea msamaha ili mambo haya yaishe, Latifa aweze kukabidhiwa mtoto na aendelee na maisha yake. Sasa leo tukasema tumtembelee. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Habari ya majukumu?
Inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Naona kila siku mabadiliko bana. Umependeza.
Japo leo nimezidi kupendeza kawaida yangu.
Umependeza lakini unaongea kinyonge sana. Kwa nini unyonge?
Wala sio kinyonge, sasa naanza kupanukwa na nini?
Hongera lakini.
Asante.
Kulikuwa na shughuli wapi mamangu?
Kama kawaida yetu mtaa wetu hauishi vituko, hauishi shughuli, kila siku pambe.
Matatizo saizi hayapo tena. Saizi ni mwendo wa shughuli tu.
Matatizo yapo lakini mpaka sasa hivi alipofikia soma kubwa kiivo kwa sababu kuna walokole wa michongo humo. Kuna mafilmasoni humo bado wanatusumbua sumbua japo sio sana. Mwenyezi Mungu anasaidia.
Bana mtazamaji, leo mama yetu amependeza sana bana. Nadhani ninyi mnamuona kama una macho kama mimi, nadhani huna haja ya kuelezewa amependeza wapi, amependeza nini. We mtazame tu utaona mabadiliko bana. Mama
Angalie kwa nguvu.
anasema angalia kwa nguvu. Mama wa Salama bana, sisi kilichotuleta kwetu kwako hapa ni habari ya ugomvi, habari ya Latifa kumpiga mama mkwe wake, habari ya wewe kuhusishwa kwenye ule ugomvi, lakini mwisho wa siku habari ya wewe kuomba msamaha. Mara ya mwisho ulituahidi kuwa umeenda kuomba msamaha yale mambo yaweze kuisha. Wewe kweli umependeza, lakini hatuna haja ya kuongelea jana kulikuwa na nini na ni kwa nini ulipendeza hivi. Sisi kidogo tuko nje ya muda kidogo sasa tunataka kujua nini kinachoendelea juu ya ule ugomvi.
Kiukweli nilifanikiwa kwenda kwa Mama Hasani, nilienda jana nikaonana naye. Kwanza nilienda kujishusha mimi kama mtu mzima nilipojua nimekosea. Kwa sababu nilikosea. Nilimsikiliza yule mtoto, tukaenda kufanya vitu ambavyo havitakiwi, hatukutakiwa tufanye vile. Kwa sababu tayari tulikuwa tunatetea haki ya malaika ambaye hana hatia. Kwa mimi nilivyoenda pale nikajishusha mimi kama mimi kwanza nikaomba msamaha. Na nia ya kwenda kuomba msamaha ili nimuombee na msamaha na udugu wangu. Lakini kwa yule bibi tumeongea yote na tukaongea vizuri tu. Tulipofikia kumzungumzia Latifa kidogo akawa kama tena kachange. Ina maana kwenye jambo la Latifa bado hayuko comfortable. You know me? Yeah.
I know you. Lakini mama Salama, watu wengi wanavyokufahamu kwamba ni mama asiyeogopa, ni mama asiyetishwa, wala hata ukimtisha hatishiki. Ni kwa nini awamu hii umekuwa mpole kiasi hiki?
Kuna vitu unatakiwa udabukwe na kuna vitu vingine havihitaji papala, havihitaji paniki, vinakuwa ni vya hekima. Si mnanielewa? Kuna vitu kabisa unatakiwa ni ujue kabisa hapa nakosea. Hapa nafanya kweli. Na hayo ndo maisha ninayoishi. Kama kweli unastahili kuomba msamaha naomba. Kama hustahili na kupotezea.
Kwa hiyo kwa hili alikuwa anastahili kuombwa msamaha.
Kiukweli tulikosea. Huwezi kumfuata mtu kwake kwa panic. Kwa sababu tayari ni mazingira yake. Na tayari pale ni kwake. Sio kwetu.
Na mlitumia dakika ngapi kuongea mpaka mnakuja kumaliza yote?
Sikuumiza kichwa sana wala sikutumia kwa sababu mimi ni mtu mzima, nilienda na akili nyingi na nilimlegeza tu kwa maneno machache tu ya muda mchache tu kama nusu saa au yani tuseme nilikaa kama dakika zangu za kutosha tu pale kwake. Kwa sababu nilianzia mbali. Kuhusu kumuelezea nilianzia mbali mpaka tukakaa sawa. Ila kwa Latifa amesema Latifa akaombe msamaha mwenyewe. Sasa ili wasikwazane, ili wakifika wasigombane, nataka nikaongee na Latifa ili nimsindikize.
Na toka umetoka kule, ina maana mpaka leo bado hujaonana na Latifa?
Ni jana tu nilienda. Kwa hiyo jana sikuonana na Latifa, afu sio sikuonana, tulionana na tulikuwa wote kwenye shughuli. Ila kwenye shughuli sio mambo ya kuongelea, sio muda wake ule ulikuwa. Tungeharibu vibe.
Na jinsi tunavyofahamu ule mji watu wengi walikuwa wanauogopa. Ni kwa nini ule mji saizi umekuwa ni mrahisi sana kuingilika?
Mrahisi kwa sababu bado na yeye kwenye hao maofilmasoni wake bado hayuko nao sawa. Kwa hiyo yupo kawaida tu. Hana maajabu yoyote, hana nguvu zozote. Mpaka atakavyokaa nao sawa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kikaa nao sawa ndo mtaanza kuogopa?
Sio kuogopa, watamuogopa wao wanaomuogopa.
Labda kidogo nikuulize, najua ulienda kwa lengo la kuomba msamaha, ila unajua unapofika mazingira fulani hivi, sio kila anayekuja nyumbani kusalimia anakuja kwa lengo la kusalimia. Mwingine anakuja kuchunguza tu unamiliki nini. Kuna maajabu gani uliyoyaona pale nyumbani kwa Mama Hasani?
Kama
Au labda kipindi umefika mlikaa wapi? Mlikaa ndani, mlikaa nje, mlikaa sehemu gani labda kuweza kwa mambo yenu?
mimi pale tulikaa ndani, lakini mimi nilisikia tumekaa store. Maana pako pako tu, hapa eleweki, yani kama ni mtu ambaye ana matarajio ya kuhama. Maana sebule iko ovyo ovyo, haijakaa kwenye mpangilio. Yaani kuko ovyo ovyo kiufupi tu ndani kwake.
Kwa hiyo unataka kusema ni kama sehemu ambayo wanaita mahame. Yaani ni kama mapangoni huko, yani watu walioshahama muda mrefu sana.
Mahame ni nini? Ehe, yani kama aishi pale ndani. Kama aishi kabisa ndani.
Basi sawa, lakini Mama Salama, kwa jinsi ulivyomuona Mama Hasani, kuna mabadiliko yoyote? Yani ukiachana habari ya uchawi wake na nini, jinsi alivyokupokea, jinsi alivyoongea na wewe, kuna chochote umeona kwamba huyu mama kidogo saizi amebadilika?
Kwa mabadiliko nilivyoongea naye alikuwa tu yuko vizuri. Sasa sijajua kwamba ni kinafiki au ni kiukweli ukweli. Kwamba alikuwa ananiektia au ni tukio ambalo lipo. Wapo hilo sikutaka kulijaji sana sababu nilienda tuseme nilifuata lililonipeleka. Sikutaka kujua mengineyo.
Lakini amebadilika.
Ndio nakwambia kama ni kinafiki ni yeye. Ila nilivyomuona nimeona kama kidogo kuna mabadiliko, sio kama yule wa mwanzo.
Kwa hiyo kipindi unaongea naye mpaka mnafikia hitimisho, uliamini kuwa ni kweli mlimkosea?
Kwa kumkosea mimi ni mtu mzima jamani. Na mtu mzima akiona kuna utofauti wa jambo, nilirudi nyumbani kwanza nilikaa nikachekecha. Nikaona pale tumekosea. Hata kama unaenda kwa mtu, labda ile ndio protocol yake kupokea wageni, kuwauliza nani, japo hajaweka kengele wala hajaweka kile kidude cha kuchungulia mgeni anayekuja nani nje, au hajaweka inaitwa nini CCTV. Sio inaitwa hivyo?
CCTV camera.
Kwamba mgeni akiingia anamwangalia kwenye kamera yake ndani, afu labda unamuuliza kwa shiti. Lakini mimi najua kihekima mgeni anavyo ngongongo karibu. Afu unatoka nje kumwangalia mgeni anahusiana na nini. Lakini yeye alitujibu shombo akiwa ndani bila kumjua mgeni anayegonga ni nani. Sababu sisi tuligonga mgongo wa kawaida tu binadamu ambao anastahili kugonga mlango. Ila kwa sababu sasa tayari nimelifanya hili kwa kutetea haki ya mtoto ambaye hana hatia jamani. Kumbukeni yule ni malaika. Huu ugomvi au hizi kesi hahusiani nazo kwa kitu chochote. Ila sasa zinamuumiza mtoto. Na ndio maana mimi nikajiongeza kama mtu mzima tumtetee yule mtoto, basi kumsaidia
Okay, basi sawa. Kwa hiyo Mama Salama, mtoto anakabidhiwa lini?
mpaka Latifa akienda.
Kwa hiyo muda wote Latifa akienda mtoto anakabidhiwa.
Kwa nilivyomuelewa kwenye maongezi yake nilivyoongea naye jana. Kwa sababu aling'ang'ania sana akaombwe msamaha. Ina maana akienda kuombwa msamaha, basi itaisha na mtoto atapewa.
Ulifanikiwa kuonana na yule mtoto?
Hapana, kwa kweli sikumuona.
Ile nyumba ina ukubwa gani labda mpaka mtoto asionekana? Unajua ile hali nyumba ya mtoto akiwa yumo ndani kuna mikimbio ya hapa na pale, unagundua kabisa kwamba humu kuna mtoto.
Yaani kulikuwa kuna utulivu kwanza, kama hapaishi watu wengine sijui nahisi anaishi sijui mwenyewe. Yaani sikutaka kujaji hayo kwa sababu ni sehemu kwanza nilioenda kukaribishwa. Ukipaingia yani hapaeleweki. Vyumbani mwake huwezi kusema unafika tu mgeni jamani kurupu mpaka vyumbani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi niliingia tu na nikapeleka, nikaenda kufuata kilichonipeleka.
Basi sawa mtazamaji, mama yetu ameamua kuwa mpole, ameamua kuomba msamaha bana. Huyu ndo Mama Salama, hatimaye hamu amekuwa mpole sana. Kaomba msamaha, msamaha wake umekubaliwa, lakini bado rafiki yake sasa sijui atampambania vipi rafiki yake mwenyewe aweze kukubali, kwa sababu kama mnavyomfahamu Latifa mwenyewe ni mgumu kwa kweli. Sisi upande wetu tushamshauri sana, lakini Bado aligoma. Sasa sijui watakapokubaliana yeye na rafiki yake. Tuendelee kufuatia nini kinachoendelea. Mama Salama, neno moja kwa watazamaji.
Unapoona jambo aliendi sawa, linahitaji msamaha, inabidi ujishushe, kwa sababu msamaha una maneno machache tu, afu ndani yake yamejaa hekima. Basi fanya hivyo.
Basi sawa, Mama Salama naye anakushauri ujishushe bana, kama yeye mwenyewe alivyojishusha na akaomba msamaha, na kidogo naona saizi amekuwa mpole bana. Endelea kwa pamoja nasi, asante.